Hello my beautiful people, how are you guys? Hope you are fine. As for me, niko fiti, I'm okay, and we thank God. Yo, so guys, welcome back again to this channel. If you haven't subscribed, please consider subscribing, like the video, and also don't forget to turn on the notification bell. Imagine if you just turn on the notification anytime I get to post a video, YouTube will notify you. You will never struggle. So do that, guys, and I'll appreciate for those who have already subscribed to my channel. I really love you guys and I appreciate your efforts. Yeah, yo, so guys, let's get straight to the video of today. Yo, few days ago, Tumbili wrote an apology letter to Oga Obinna, and najua you guys came across that letter. Yo, so if you haven't read kama hujasoma, please go watch my videos. Yeah, so mliona hiyo letter and alikuwa like hapo. Okay, watu walisema that it was like an apology letter. But there is this interview ambayo alifanyishwa na Jackie Ogaga, the girl that I really love so so much, and akaweza kuulizwa about their relationship with Obinna, and this is what Tumbili said. He said that their relationship is okay and wamekuwa wakipatana and wakiongea. Si ati hiyo time aliandika the letter ati they were in ati hawakuwa wanaongea. No, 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 wako in good terms. And also let me take you back kidogo. Ile time Obinna alisema that Tumbili anataka spiritual guidance or what. Amesema ilikaa like 2 days and then wakapatana na Obinna and they talked. But sisi tulikuwa tunaona hawa watu ni maadui kabisa, wamekosana. But that was not the case. Amesema that ni mara mingi yeye meet na Obinna and wanaongea and wako sawa. Amesema that Obinna is like a brother to him, na wakiweza kaa chini washare story yao wakiwa wawili inaweza kuwa very long story because wamekaa like over 10 years. Their friendship imekaa sana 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 and they are brothers real. Yani bond yao imegrow to the extent that haiwezi katika because wamesaidiana kwa life. You know guys, I once told you that these people, it's like kuna vitu ambazo they share in common. Like Obinna has been in a toxic marriage, same case to Tumbili, and all that, all this time Obinna alikuwa ana try ku advise Tumbili, anam encourage and hizo vitu zote. So sisi tuko hapa tukidhania watu walikosana, kumbe wako sawa kabisa. Hata hiyo siku aliandika hiyo letter, si ati alikuwa ana apologize, walikuwa bado friends, they were friends, they do talk. Ni kama pia waliamua maisha yao pia iende chini ya maji, ama tutasema nini? But guys, of course Jackie Ogaga aliweza kutuambia cause most of the people hiyo siku aliandika the letter, they were like at least finally wameongea, finally wamemeet, but kumbe wanaongeanga. Na wenye guys mlikuwa mnashinda kutusi Tumbili mkimwambia oh this or that, please, mmesikia wako sawa, so tusirudi kutusi Tumbili. Because pia I gave you the reason as to why these people, okay, hawawezi tu kosana ovyo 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 kiholela holela. Wanasaidiananga kwa businesses, advices and also in many things, and wametoana mbali. So guys, at least we know Wenye tulikuwa kwa giza, cause tulikuwa kwa giza, kila mtu alikuwa kwa giza, cause tulikuwa nasema hawa watu ni enemies. Cause from your time Obinna aliandika ile post, kutoka hiyo time watu hawajai ona Obinna tena na Tumbili, so walikuwa wanasema that hawa watu they are not in good terms, but indeed they are in good terms. Ni kama pia waliamua relationship yao iko ya underwater kama yake na demu wa Facebook. But anyway, we know the truth, and thank you, Jackie, for that info. Thank you so so much. Ulifanya research yetu ikue more easier. Yeah, cause we were in a total darkness kabisa. So guys, tell me what you think. Subscribe, turn on the notification bell so that anytime I get to post, YouTube will notify you. And let's meet on our next video. Please, I love you. Bye.